Haya, nafikiri ndugu yetu umeelewa. Swali lingine lako ni nani?
Jomemo.
Nani?
Jomemo.
Jomemo.
Yeah.
Dini yako?
Mkristo lakini.
Kwa nini unatia lakini?
Eh? Eh?
Mbona unasema Mkristo lakini? Lakini maana yake nini?
Yaani ukweli wa mambo huo sasa.
Ah, sawa kabisa, nimekuelewa. Haya, swali yako ni gani?
Nauliza hivi, kabla sijauliza swali, ningelipenda kujua, yaani nyinyi huwa mnasoma Biblia ama Quran?
Aha, swali lake ndugu yetu,
La Mungu hilo.
wapi wameandika Biblia ni neno la Mungu?
Eh?
Wapi walipoandika kwamba Biblia ni neno la Mungu? Wapi?
Mimi sijui mahali nimeandikwa lakini
Wewe hujui. Biblia ni neno la Kigiriki, Wagiriki wanaita Biblos. Kiswahili ni mchanganyiko wa vitabu, Taurati, Zaburi na Injili. Sawa?
Yes.
Waislamu wanapaswa wasome hicho kitabu kwa sababu hata katika kitabu chako kimeandika kwamba habari njema kwa watu wote. Sawa? Waislamu ni watu au ni wanyama?
Hao ni binadamu.
Ni watu au ni wanyama? Kitabu kimeandikwa habari njema kwa watu wote. Waislamu ni watu au wanyama?
Ni watu.
Kwa hiyo wanaruhusiwa kusoma nini?
Ndio nataka kujua ni Biblia ama ni Quran.
Nasema hivi, Biblia sio kitabu. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Kuna Taurati ndani, Zaburi na Injili. Hilo ni jina la hapo juu limeandikwa the Bible, mkusanyiko wa vitabu Kiswahili. Ndani kuna Taurati, Zaburi na Injili. Hivi ndio vitabu vya Mungu, sawa?
Na Quran.
Qurani ni kitabu cha Mungu vile vile.
Kwa hivyo Biblia na Quran sawa.
Nimekwambia Biblia sio kitabu. Biblia ni hiyo gamba ya juu nyeusi.
Yaani unaposema Biblia hii hapa. Hii hapa. Au ana maana gani yule? Unakiona hiki? Ukifika kwa duka unasema bwana, hebu nipe soda ninywe. Sasa soda ni yale moja maji au hii chupa?
Umeelewa?
Chupa yani.
Ah, kwa hiyo ndio umepata soda kamili. Ndio umepata soda kamili ukipewa na chupa.
Sasa ndio itakuwa soda, maanake ukipewa na kikombe hiyo hujapata soda ile ya chupa ile.
Ah, lakini swali ni ile soda ni yale maji au ni ile chupa?
Lakini ndugu yangu, mimi nauliza hivi, yani tufate Biblia ama Quran ama tufate zote? Hiyo ndio swali.
Aha, mimi nimekuelewa sasa. Ndio swali ungeuliza hivi. Je, nyinyi Waislamu kati ya Biblia na Qur'ani mnaamini kitabu kipi?
Korani, Injili, Taurati na Zaburi. Lakini baadhi ya maneno hatuyaamini kwa sababu kuna maneno ya watu, baadhi ya maneno.
Anakuambia hivi, Waislamu wanaamini Qur'ani, Taurati, Zaburi na Injili. Lakini ndani ya kitabu hicho ambacho kimebeba Taurati, Zaburi na Injili kuna maneno ya mengine sio ya Mungu, ni maneno ya watu, wametia mikono, wameandika maneno yao wao wenyewe. Sasa ili kukufahamisha zaidi kwamba kuna maneno hatuyaamini ya Ustadh Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu mbona kimya? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, jina lako?
Jomemo.
John Nemo.
Jomemo.
John Memo ni Mkristo.
Yeah.
Ni Mkristo.
Yeah.
Ala. Na Biblia ushaisoma sana?
Hapana.
Hapana. Hapana. Sasa ndugu yangu, kama alivyokufahamisha mwenyekiti wangu kwamba Biblia ni kitabu kilichokusanya maneno ya Mungu, lakini kitabu anachotumia Waislamu, unasemaje?
Ndio. Ati lakini Waislamu wamefanya nini?
Ndio anatumia Biblia.
Oh, Waislamu mnatumia Biblia?
Kwani Yesu alikuwa Muislamu au sio Muislamu?
Ngoja kwanza.
Haya, nasubiri.
Unajua? Umesema kwa hivyo nyinyi Waislamu mnatumia Biblia? Oh. Sasa hiyo kwanza umenijibu, kwa hivyo sasa Qurani hii tena inatokea wapi basi?
Sawa kabisa. Kwa sababu gani? Qur'ani imekuja baada ya kuwepo nini?
Imekuja nyuma ya Biblia.
Nyuma ya Biblia. Kwa hiyo kuna subiri basi. Mitume waliyekuwa zamani kabla ya kuja Mtume Muhammad walikuwa wakitumia Biblia, wakawa ni Waislamu. Na mtume baada ya kuja, Waislamu wa sasa wakawa wanatumia Qur'ani. Kwa hiyo Waislamu wa zamani na wa sasa hivi wana tofauti.
Sasa ndio umeniambia.
Jibu swali.
Si ndio?
Wana tofauti?
Yeah.
Hebu tuangalie basi. Kwani Waislamu wa sasa hivi wanaingia wapi kusali?
Wa sasa hivi? Unajua?
Jibu kwanza. Wanaingia nyumba gani kufanya ibada?
Ni msikiti.
Msikiti. Sasa naangalia na Waislamu wa zamani. Ya haya. Ya haya. Yesu alikuwa anahubiri wapi?
Masinagogi ya Galilaya.
Mpe mwenyewe asome Biblia.
Biblia za Union Version ukurasa wa 1229 mwishoni kabisa. Aya, soma ndugu yetu mpendwa.
Soma rafiki yangu.
Kwanza wapi? Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu zamani aliingia wapi?
Unajua hapa Masinagogi mengi.
Ndio hapo hapo.
Sasa mimi sijui. Unajua hapa kuna kuna sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu zamani kabla ya sisi aliingia wapi?
Sinagogi.
Ambalo ni nini?
Ni msikiti.
Sinagogi ni lugha gani?
Sinagogi? Sielewi.
Ni Kiyahudi. Kiingereza msikiti wanahitaje? Kiingereza msikiti wanahitaje?
Mosque.
Mosque. Kiswahili
Msikiti.
Umebadilika ule ule.
Ule ule.
Ule ule. Kwa hiyo msikiti ya zamani na sasa hivi ni moja, sawa?
Lakini swali
kwanza unajibu.
Ni sawa.
Ni sawa. Kwa hiyo ndio maana tukasema Waislamu wa zamani walitumia Biblia na Waislamu wa sasa wanatumia Qur'ani. Kwa hiyo chote ni vitabu vyao.
Kwa hivyo nyinyi mnasoma Biblia na Qur'an?
Na Qur'ani kwa sababu ni vitabu vyetu.
Sasa swali ndio hiyo sasa.
Sasa Ndio hiyo.
swali ndio hii. La kuja.
Inakuja, haya toa.
Nauliza hivi ndugu yangu. Watu wasikule nguruwe, si ndio?
Biblia inakataa watu wasikule nguruwe.
Ndio nakuuliza.
Inakataa.
Inakataa. Biblia. Alafu tena ikarudi ikasema mifinyo, vinywaji vichungu yani. Yani bia hivi, miraa ni ghadhabu, sigara ndio hiyo mbaya. Waislamu huku wanavuta sana. Sasa nashindwa ni vipi hapa?
Ngoja kwanza usichanganye.
Sina swali lingine ndugu yangu.
Subiri basi, kaa kwanza. Kaa kwanza. Kwanza kwa. Kwani wewe ulishaona Waislamu wanakula nguruwe? Waislamu wanakula nguruwe?
Unajua hapa?
Jibu swali.
Hapana.
Hawali? Kwa sababu Biblia imefanyeje?
Imekataa.
Ukiona mtu anakula nguruwe sio nani?
Sio Muislamu.
Si vitabu cha Mungu.
Na ukiona anavuta sigara ni Muislamu?
Ngoja, ukiona anavuta sigara ni
Ni Waislamu fake.
Haya, sasa onyesha wapi Biblia imekataza usivute sigara. Msogezee.
Unajua?
Onyesha kwanza.
Ndugu yangu.
Onyesha Subiri kwanza.
mimi.
Onyesha kwanza.
Unajua
Najua.
Hebu subiri Ndugu yangu, hebu mpe mic haya.
Unajua hakuna haja nishike Biblia.
Unajua usipende kuzungumza vitu ambavyo wewe huvielewi wala una elimu navyo.
Ndio yani mimi nilikuwa nauliza, nataka kujua mimi.
Subiri kwanza. Wewe umesema ndani ya Bible wamekataza nguruwe na Waislamu Amekusapoti kwa maana Waislamu awali.
Mazinga akanisupport. Yes.
Ukasema kuna Waislamu wengine feki wanavuta sigara. Sawa sio sawa? Sasa anakuuliza hivi, saidia kwenye Bible au ndani ya msahafu, wapi Mungu kasema sigara ni haramu? Mpe msahafu na Biblia.
Pengine niambie mahali ile nguruwe iko nifuate nyuma yake, lakini maana yake mimi sijui.
Tunazungumzia swala la sigara. Nguruwe lishakatazwa.
Enyewe.
Wapi imeandikwa katika Bible au Qur'ani kwamba sigara ni haramu?
Ndugu yangu, hebu mpe mic. Nitakusaidia mimi ili nimalize kwa sababu watu wanataka kuuliza.
Asante.
Kwa mafundisho ya Qur'ani, kitu chochote ambacho kinaweza kikamdhuru mtu inakuwa ni haramu.
Ukweli wa mambo.
Ukweli wa mambo. Kwa mambo. Na kwa mujibu wa vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, mtu yoyote anayeua anakuwa ana dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sawa? Na ukisapoti muuaji unakuwa na nani?
Muuaji mkubwa.
Muuaji mkubwa. Kwa hiyo ukikubali, kwa mfano Yesu kauawa msalabani, na wewe unakuwa muuaji
Kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo sasa kwa hiyo kuna mambo ambayo Qur'ani inakataza na Biblia inakataza. Mathalani, wewe si Mkristo ndugu yangu? Wewe ni Mkristo eh? Sasa ngoja nikusaidie andiko moja ili nimalize. Mpe huyo. 4:24 Yohana.
Yule mwanamke akamwambia, najua yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, yeye anayesema nawe ndiye.
Mpe rafiki yangu. Umeona hilo andiko eh? Zuri sana eh? Zuri eh? Kwa hiyo yule mwanamke anasema twajua yuaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Kristo. Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
La Bwana Yesu.
Haiwezi kuwa nini?
Haiwezi kuwa
Haiwezi kuwa nini?
Unajua ni vile tulisema Bwana ni kichwa cha nyumba. Kwa hivyo Kristo anashikilia wale wateule wote.
Nimekuuliza mimi. Mimi jina langu nani?
Mazinge.
Inaweza kuwa dini?
Haiwezi kuwa dini maanake wewe Kristo, wacha kujifananisha Kristo.
ni jina.
Tunaongea juu ya Kristo.
Sikiliza swali langu.
Ndio.
Mimi jina langu nani?
Mazinge.
Inaweza kuwa dini?
Hapana, ni tofauti na Kristo Yesu.
Inaweza kuwa dini?
Haiwezekani, unajua?
Haiwezekani. Wewe jina lako nani?
Jomemo.
Jomemo.
Yeah.
Inaweza kuwa dini?
Nyuma ya kisheria hiyo haiwezekani.
Kwa sababu ni jina la nani?
La kibinadamu.
La kibinadamu. Yesu alikuwa mwanadamu?
Lakini wacha kumfananisha.
Jibu swali. Jibu swali. Yesu alikuwa mwanadamu?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo jina lake nani?
Yesu Kristo.
Haiwezi kuwa nini?
Unajua?
Najua.
Naona vile unanipeleka speed mazima.
Hapana, mimi nakupeleka taratibu rafiki yangu.
Hapana,
kwa hiyo ngoja basi nikwambie. Kwa hiyo Waislamu wote wanaamini Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani kwamba ni kitabu cha Mungu na vyote vimekuja kufundisha dini ngapi?
Moja.
Moja. Unaijua dini hiyo? Uijui. 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe rafiki yangu. Rafiki yangu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Unajua Mazinge unanichanganya hapo hivi.
Hapana. Hapana, tu niko pale pale mimi sijaondoka.
Unajua mimi aka kaswali nitakasahau.
Kawapi?
Kajibu. Ndio hata ukinielezea hiyo umenijibu nimeridhika. Sasa hiyo una prolong story bana.
Hapana, mimi sikupi long story, mimi nakupa jinsi ulivyoulizia. Sikiliza nikukumbushe swali lako. Mnaamini Biblia? Mwenyekiti wangu akakwambia Biblia ni neno la Kigiriki, maana yake ni mkusanyiko. Sharifu akakwambia hivi, kwenye Biblia mna maneno ya Mungu na maneno ya watu. Kwa hiyo kuna mengine yanaaminika na mengine hayaaminiki.
Okay.
Umeelewa eh?
Wale wanakunywa mvinyo na sigara si Waislamu. Hata ukiona huko msikiti ni obriska.
Ngoja kwanza nikwambie. Ukiona mtu anakunywa mvinyo si Muislamu. Kwa sababu Uislamu unakataza mvinyo. Ndugu yangu, hebu kaa kidogo.
Yahaya, Kuna swali mezani?
Naam. Lipo.
Mpe ndugu yetu. Dini yako?
CPK.
CPK. Hai, swali lako?
Niko na swali mbili.
Iko swali mbili.
Ndio.
Haya, la kwanza.
Ya kwanza, mtu yenu nakufa asubuhi saa 8 nyinyi nasika.
Hebu naomba tutulie kidogo.
Nyinyi nasika.
Hebu subiri Dr. William. Naomba niwe radhi. Jamani tusicheke. Sasa ndugu yetu anauliza maswali kule, anataka kuelewa. Hata mtu akiwa anaandika statement polisi, basi kunatakiwa kuwe na utulivu sana, asije akaandika maneno asiyokuwa yajua. Sasa na yeye mpeni nafasi ili aweze kutulia, aulize swali lake vizuri sana. Ha, Dr. William, hebu anza tena. Swali lako la kwanza linasemaje?
Mtu yenu nakufa asubuhi saa 8 nyinyi nasika. Hata kama afya inaweza rudi na nyinyi nasika tu.
Aha.
Tena nyinyi nasika bila sanduku. So watu wakapenda sitaki nyinyi kotini.
Asante sana ndugu yangu William. Allahu Akbar. Tusicheke, tusitoe nafasi ya kucheka. Na wale wasiokuwa Waislamu, mkiona mmefurahi basi semeni tu haleluya, watu watakia amen. Lakini hapana cheka cheka, hapa tunazungumza neno la Mungu tu. Kwa hiyo tusimpe nafasi shetani. Waislamu mkifurahi pigeni tutakbir, watu watakia Allahu Akbar. Na wale wasiokuwa Waislamu wakifurahi basi mmoja aseme haleluya.
Na mimi nitawasaidia, anasema amen. Haya, asante sana. Ndugu yetu anauliza hivi, kwa nini nyinyi Waislamu mtu wenu akifa saa 2, saa 8 tayari mshazika, hata michango haijafanyika, sherehe haijafanyika, nini hakijafanyika? Maana huku kama unavyojua utasikia bwana fulani amefariki, atazikwa kwa shamba la bibi yake huko Kericho siku fulani, na sherehe ya mazishi itakuwa kwenye baa ya babu yake. Sasa nyinyi haraka haraka tu, maana yake nini? Jamani, sasa swali la ndugu yetu anasema, kwa nini nyinyi Waislamu mnaharakisha kuzika, alafu pili hamziki kwenye masanduku, ni kwa nini? Haya, Sheikh Sharif.
Sisi katika sheria ya Kiislamu mambo matatu yakitokea inabidi tuyafanye haraka. Mtu kama anataka kuoa aozeshe haraka, mtu aliyekufa azikwe haraka, na mtu ambaye anataka kusilimu asilimishe haraka. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuyafanye haraka.
Asante sana. Sheikh Sharif anasema katika Uislamu kuna mambo matatu ya kuyaendea mbio. Kwanza, mtu akifa azikwe haraka, mtu akitaka kusilimu asilimishwe haraka, na mtu akitaka kuoa aozeshwe haraka. Na Sheikh Sharifu, na kwa nini nyinyi hamziki kwenye masanduku? Kabla sijampa mhubiri.
Kwenye masanduku sisi hatuziki, kwa sababu sisi kwanza tumeumbwa na udongo, na kwenye udongo huo huo tutarudi. Kwa hiyo hatuwezi tukaingizwa katika masanduku.
Asante sana. Nadhani swala hili pia atalimalizia Ustadhi Mbwana Muhammad hapa akueleweshe vizuri kwa nini Waislamu wanazikana haraka, alafu na kwa nini kwenye masanduku hawazikani. Ustadhi Mbwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee wangu, amani ya Mungu iwe nawe.
Amin.
Amin. Umesema dini yako dini gani?
CPK.
CPK. Unatumia kitabu gani?
Biblia.
Na Waislamu wanazika haraka, wanatumia Biblia. Matendo 5:6.
Matendo inasema vijana wakaondoka wakamtia katika sanda. Vijana, nianzie 5.
Anzia 5 ya haya.
Ndio ndugu yangu. Anania aliposikia maneno haya, Anania akaanguka akafa.
Ndio.
Akafa Anania.
Ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Mpe maiki. Baada ya kufa Anania alitiwa ndani ya nini?
Sanda.
Eh?
Sanda.
Sanda. Wakatoa nje wakafanyeje?
Akamzika.
Walichelewa? Eh?
Hapana.
Hapana. Kitabu gani hicho?
Biblia.
Biblia. Eh?
Ndio.
Biblia inasema mtu akifa atiwe ndani ya nini?
Sanda.
Sanda. Na Waislamu mtu akifa anaweka ndani ya nini?
Sanda.
Sanda. Alafu wanafanyeje?
Nasika.
Liko boksi.
Ndio mnashangaa hii watu hapa ndio nyinyi.
Ah, ndio anashangaa hiyo. Matendo 9:36 anashangaa hiyo.
Matendo 9:36. Matendo 9:36. Kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu. 9:6 Matendo ya Mitume. Inasema. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha.
Mpe maiki. Huyo mwanamke baada ya kufa akafanyeje?
Kaosa.
Baada ya kufa akafanyeje?
Akaoshwa.
Akaoshwa. Ah, kwa hiyo maiti kifa inatakiwa ifanyeje?
Uoshwe.
Uoshe. Ukisha kuosha unatia ndani ya nini?
Sanduku.
Sanduku. Biblia imesema akisha kuoshwa anatiwa ndani ya nini?
Sanda.
Sanda. Kisha anafanyeje?
Kuzika.
Wanafanya vitendo hivyo ni watu gani?
Zini watu gani?
Wanaosha maiti yao kisha wanatia ndani ya sanda kisha wanazika haraka haraka ni watu gani?
Sijaona mahali andiko Waislamu.
Hujaona? Aha. Hujaona Waislamu wanavyozika?
Mahali naandikwa Waislamu bado waona.
Bado ona. Lakini matendo hayo wanayefanya ni watu gani?
Islam.
Waislamu. Aha. Wanatumia kitabu gani hapo?
Biblia.
Kwa hiyo wewe ukifuata Biblia unatakiwa uwe nani?
Islam.
Unasemaje? Babu, Biblia inafundisha matendo ya dini gani?
Nimeona. Nimeona.
Umeona eh? 12:9 Zakaria.
Ndio.
12:9 Zakaria inasema. Nyewe Waislamu mnabahili hela kwa makampenta. Hamtaki kuzika kwenye maboksi. Haya, asante sana babu. 12:9 Zakaria, kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea, nao watamwombolezea kama vile mtu aombolezavyo mwanawe wa pekee. Nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo, maombolezo, maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo Hadadomoni katika bonde la Megido, nayo nchi itaomboleza.
Mpe maiki. Baada ya kufa au maiti kashakufa, yanakuwepo nini? Maombolezo, matendo yanayofuata dini gani?
Islam.
Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe nani?
Islam.
Unasemaje?
Iko na swali ya pili ni hama.
Sana nadhani ndugu yangu William vile vile ameelewa. Kwa hiyo anasema kuna swali lingine anataka kuuliza. Wakati anauliza swali lake, na mimi nitamwachia hapa mwenyekiti aweze kumalizia ingwe iliyobakia. Haya, uliza swali lako ndugu yangu.
Mtu ya Kristo si rahisi kuoa msichana Islamu. Sababu msichana Islamu na waoa baada ya siku mwezi tatu talaka. Baada ya mwezi tatu talaka. Hii talaka yake itakuwa wapi? Natoka wapi naenda wapi?
Haya, ndugu.
Nauliza hivi, mtu ya Kristo si rahisi kuoa msichana Islamu. Kama nao msichana kufanya naye harusi baada ya mwezi tatu na wacha wewe talaka. Tena naolewa na mwingine harusi tena talaka. Hawa hapana kaa na watu.
Asante sana ndugu yangu, nadhani ameuliza swali nzuri kabisa. Ameshangaa kwamba mtu anaoa alafu anapewa talaka, anakwenda tena naoa anapewa talaka. Kweli patakuwa na maisha hapo? Haya, Sheikh Sharifu.
Ndiyo, kama mwanamke atakuwa anaenda nje na maadili ya Kiislamu lazima apewe talaka, kwa sababu yeye hasali au hafanyi yale Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa ameamrisha.
Anasema Sheikh Sharifu kwamba watu sifikiri labda wanaachana tu. Hata Bwana Yesu amezungumza kwamba asiache mwanamke ila kwa kosa gani? La uzinifu. Sasa ukishaona wewe mkeo wewe mwenyewe unaona hivi kwa macho, sidhani kwamba unaweza ukavumilia. Ndugu yangu William, wewe unaweza ukavumilia?
Makosa ni yangu, ni ya mwanamke?
Wewe huna makosa, lakini umemwona mkeo ndio tena huyo hapo, unaingia ndani unamkuta tena yuko katika habari zingine. Wewe unaweza ukavumilia ukawa naye?
Na nani nafanya harusi yao hii? Si pastor yenu? Nani naunga na hii harusi?
Kwa hiyo wewe kama pastor kakuozesha, hata ukimkuta mkeo yuko na mwanamume mwingine wewe unavumilia tu eh?
Anasema una uwezo wa kwenda kuungama hata kwa pastor wapi huko. Ukae naye tu.
Anasema hivi, Wana uwezo wa kwenda kuungama kwa pasta, akakaa naye tu, hata kama amemwona adui yake ndio huyo, kila akimuona tu basi anamwambia malizeni, alafu twende mama kwa pasta tukaungame. Haya, huo mkasa, ngoja nimwachie Ustadhi Nasoro. Ni kweli hayo maneno?
Atajogoa na wivu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jatelo.
Ndio.
Nade baba.
Ber.
Ber kabisa kabisa.
Ndio.
Haya. Sisi Waislamu sheria inatukataza. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 200 aya ya 221. Tusikilize Mwenyezi Mungu anatuambia nini sisi Waislamu. Unaweza kumuoa Mkristo au Mkristo akamuoa Muislamu?
Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani.
Unajua maana ya ushirikina?
Na hiyo hapana Biblia?
Nitakujibu taratibu. Taratibu, siwe na haraka Jatelo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tunaambiwa na Qur'ani tusiwaoe wanawake washirikina. Yule anamshirikisha Mungu na kitu kingine, kwa sababu sisi Waislamu tunajua Mungu ni mmoja peke yake, achiel kende. Lakini sasa ndugu zetu wengine wanajua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, watatu wanawaunganisha wanakuwa wamoja. Kwa hiyo washirikina tumeambiwa tusiwaoe. Ya haya malizia.
Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni.
Endelea.
Wala msiwaoze wanaume washirikina,
Hata ukiwa na mtoto msichana amekuja labda mtu ambaye sio Muislamu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu, huwezi kumuoza. Endelea.
Wanawake Waislamu mpaka waamini,
Mpaka huyo mtu awe Muislamu. Hapo ndipo tunaruhusiwa kuoana naye. Umeelewa maandishi ya Qurani, sawa?
Na mtumwa mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata akikupendezeni, hata akikupendezeni. Marufuku. Hao washirikina hao washirikina hao wanaitia kwenye moto, na Mwenyezi Mungu anaitia kwenye pepo na samahani kwa amri yake, naye hueleza aya zake kwa watu ili wapate kukumbuka.
Mpe. Nafikiri mzee wangu umeelewa Qurani imetufundisha nini, sawa?
Ndio.
Haya, tuangalie Biblia yetu. Sisi Waislamu ni yetu hiyo, sio yenu. Inatuambiaje? Torati 7 aya ya 2.
Torati 7 aya ya 2 inasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi kupita wewe, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao.
Mpe.
Wala usioane nao.
Mpe.
Na hiyo hapana demokrasia.
Ati?
Hii hapana demokrasia.
Mungu ndio anasema. Wewe ukitaka demokrasia zaidi ya Mungu, sasa mimi sijui. Lakini Mungu anasema katika Biblia, anawaambia wana wa Israeli. Kwa sababu Biblia ni yetu, tutakapokwenda kule tusioane na hao. Endelea ya haya.
Imeisha.
Imeisha.
Bado
Ilikuwa inaendelea.
Ilikuwa inaendelea?
Ilikuwa inaendelea.
Haya.
Mpe. Mpe tu. Imesemekana tusioane na wao kwa sababu wao ni washirikina. Biblia ndio inasema. Umenielewa?
Ndio.
Sallallahu ala Muhammad. Haya, nafikiri mzee wangu ameshaelewa swali lile, naona Wewe huna dini.
dini.
Sawa kabisa. Swali lako ni gani?
Swali langu ni hili. Nataka kujua vile mna mashehe ambapo wanaweza pata mishahara yao, kwa sababu Wakristo wanatoa sadaka. Sijui kama nyinyi mnaweza kutoa sadaka.
Wewe rudi.
Haya, kwa Waislamu, kwa sababu hata nyinyi mna mashehe kama vile Wakristo yuko na mapasta.
Ndio.
Mnatoa sadaka ama vipi?
Aha. Anashe mnapata mshahara wapi? Au si ndio unauliza swali hili?
Ndivyo nauliza.
Sawa kabisa. Haya sheke.
Ndio, sisi pia tumehimizwa kutoa sadaka.
Kwa hiyo hata sisi pia tunatoa sadaka.
Anakuambia kwamba Wakristo wanatoa sadaka na Waislamu vile vile wanatoa sadaka, ila katika Uislamu mambo ya mshahara hakuna, kwa sababu sio kazi ile. Ile kazi ya Mungu. Ustadh Luvanda.
Swali langu la pili ni hili.
Subiri anakufafanulia huyu, kwa sababu alikuwa kanisani kule na alikuwa pastor, anaweza kutusaidia vizuri zaidi. Yeye alikuwa anapata mshahara mkubwa kabisa kabisa na benzi kapewa. Sasa sijui kwa nini kaacha tena kaja huko anatembea wa mguu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu anasema kwamba wao Wakristo wanatoa sadaka, na je, nyinyi Waislamu pia mnatoa sadaka? Jibu lake nzuri kabisa ya haya
Naam.
9:60 Qur'an.
9:60 ndani ya Qur'an anasema Mwenyezi Mungu katika surati ya Toba. Anasema Mwenyezi Mungu.
Anasemaje?
Sadaka hupewa watu hawa.
Ndiyo. Sikiliza ndugu yangu, Mungu kwenye Qur'ani anasema sadaka hupewa watu hawa. Watu gani?
Mafakiri na masikini na wanaozitumikia na wanaoitiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, wenye madeni,
Mafakiri na masikini Ndiyo, wenye madeni, ndiyo,
na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa.
ndiyo, ndiyo.
Ni faradhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi.
Asante sana.
Mwenye hekima.
Hao ndio wanaopewa ndima nane: mafakiri, maskini, wanaoingia katika Uislamu, kuwatia nguvu katika dini yao, wasafiri wanaopigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kama hivi unaowaona hivi, wako ambao wanatoa sadaka zao kwa ajili ya kuwainua watu wa aina hiyo. Sasa Waislamu hutoa sadaka zao kwa makundi ya watu wa aina nane, lakini katika Biblia tumeambiwa nini? 6:6 Hosea.
Lakini kama mngejua maana yake maneno haya,
Ndiyo,
sitaki sadaka, bali nataka rehema.
Bali nataka rehema. Mpe ndugu yangu. Kwenye Biblia inatuambia hivi, mngejua hekima ya mambo haya, basi Mwenyezi Mungu yeye kwenu ninyi hataki sadaka, bali anataka rehema, na kumjua Mungu ni bora zaidi kuliko sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo wewe, kwa mjibu wa imani yako, ukichukua sadaka au ukitoa sadaka, Mungu hataki sadaka, anataka rehema. Kwa hiyo yale maswala toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka rohoni. Ni ujanja tu wa kuwachukulia watu, lakini Mungu kwa imani yako yeye hataki sadaka, anataka rehema. Umeelewa?
Nimeelewa hapo.
Salamu.
Ili kupasha binti ya Muislamu. Na kama wewe si Muislamu, una bibi na watoto kama watoto wanne hivi, alafu umesilimu, una bibi, hasa utamtupa ama vipi?
Mmesema hapa Muislamu hawezi kuoa bibi wa Kikristo na wala Mkristo hawezi kuoa bibi wa Kiislamu. Je, kama mtu ana bibi wa Kikristo naye amezaa na watoto wanne, akisilimu, je, bibi yake anaweza kumtupa?
Sheikh.
Katika sheria ya Kiislamu ukisha silimu hauwezi ukakaa na Mkristo. Umshauri yule bibi yako asilimu au uoe bibi mwingine.
Nafikiri umeelewa au Ustadh Nasoro?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, swali lako lilikuwa vipi?
Anauliza, hebu rudia bwana ile swali.
Yeye sheria ya Kiislamu, Mkristo hawezi kumoa Muislamu na wala Muislamu hawezi kumoa Mkristo. Sasa yeye amesilimu au anataka kusilimu, Je, bibi yake yule alikuwa naye katika Kristo amezaa naye watoto wanne, atamtupa au itakuwaje?
Mpatie ndugu yangu. Ndugu yangu we.
Yes.
Nani kiongozi katika nyumba?
Nyumba ni mzee.
Sasa wewe mzee ukishasilimu, je, utashindwa kumshawishi mke wako aingie katika dini ya haki? Kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Lakini katika Ukristo utakuta mwingine na CPK, mwingine yuko Catholic, lakini wanaoana.
Unajua kwa sababu gani?
Sijui.
Wale wote ni washirikina. Kwa sababu gani nakueleza? Wewe ni Mkristo?
Hapana.
Je, Mkristo anakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Mtoto wa simba anakuwa nini?
Mwana wa simba.
Mtoto wa simba ni
simba.
Mtoto wa nyoka?
Nyoka.
Mtoto wa binadamu?
Binadamu.
Mtoto wa Mungu?
Wa Mungu.
Mtoto wa Mungu anakuwa
wa Mungu.
Mtoto wa Mungu anakuwa mtoto wa Mungu, sawa. Lakini huyo anaitwaje?
Mungu.
Kwa hiyo wale wanaosema kwamba yule ni mtoto wa Mungu wanakuwa na miungu wangapi?
Wawili.
Na Mungu anasema katika Kutoka 20:3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo ukiwa na miungu wawili unakwenda wapi?
Motoni.
Kwa hiyo wewe ukiwa Muislamu, mke wako akiwa na miungu wawili wanakwenda wapi?
Motoni.
Sasa kwa sababu wale wote wana miungu zaidi ya mmoja, wote wako katika mfumo mmoja. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo unapokuwa Muislamu, ndio maana tunakwambia sisi hii ndio dini ya haki ambayo ilikuwa ya Bwana Yesu. Yeye alikuwa anajua Mungu ni mmoja, Musa alikuwa anajua Mungu ni mmoja. Kwa hiyo ndugu yangu, ikiwa wewe utakuwa Muislamu, usimuache mke wako aende katika sehemu isiyokuwa sawa sawa. 11:29 Kumbukumbu la Torati.
11:20. Nawekea leo mbele yenu laana na baraka.
Endelea.
Baraka ni hapo utaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu akwambieni leo.
Mpe. Kwa hiyo yule anayesikiliza maagizo ya Mungu anapata nini?
Baraka.
Kwa hiyo Muislamu amejua kwamba Mungu ni mmoja na ameamini Mungu ni mmoja. Kwa hiyo anapata nini?
Baraka.
Mpatie msomaji.
Na laana hapo usiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu akwambieni leo.
Mpe. Mpe. Kwa hiyo yule ambaye hasikilizi maagizo ya Mungu anapata nini?
Laana.
Kwa hiyo wewe ukiwa Muislamu, mke wako hakusikiliza maagizo ya kwamba Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu wako, huyo mke wako anakuwa katika nini?
Laana.
Na akiwa katika laana anakwenda wapi?
Motoni.
Wewe ungependa mke wako aende motoni?
Hapana.
Kwa hiyo kijifanya kila hali umrejeshe mke wako katika njia ya upole. 5:19 Galatia.
5:19
5:19 Yakobo.
Yakobo nimepaona. 5:19 Yakobo inasema 5:19 Yakobo. Kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu inasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelewa mbali na ile kweli na mtu mwingine amrejeze, jua yeye ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata akatoka katika njia ya upotovu ataokoa roho yake na umauti.
Mpe. Inasema ikiwa mtu wa kwenu, mke wako yuko katika nyumba yako, sio kwenu.
Kwetu.
Kwa hiyo mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, wewe unatakikana umrejeshe katika njia iliyo
njema,
ili uokoe dhambi roho yake na dhambi na nini na mauti.
Mauti.
Sasa sikiliza ndugu yangu, acha nikwambie sasa siri moja kidogo hapa. Ndugu yangu sikiliza, wewe ukiwa Muislamu unapokwenda kuswali, angalia hata ibada yetu, si uliona hapa ndugu yangu?
Ndivyo.
Wanawake wanakuwa upande wao na wanaume upande wao. Lakini sasa angalia ibada yetu kule ndugu yangu. Mama atakuja, wewe utamwacha. Wewe ni Muislamu sasa, umemwacha mama anakwenda kule kwenye ibada, na unajua vile mavazi yao, amevaa miniskirt pale nyuma amepasua kidogo, alafu anakwenda kule kanisani anaanza kukatika na kwenda na mbele mbele na kwenda na nyuma nyuma na upande upande paka chini paka chini.